Ndugu zangu, ndoa ya Kiislamu ina taratibu zake, ina sharti zake, ina nguzo zake. Kwa bahati mbaya, wengi tukienda kuoa haya mambo huwa hatuyaangalii kwa utaratibu wake. Ndoa, ndugu zangu Waislamu, ina nguzo tano. Ina nguzo ngapi? Tano. Na haisihi ndoa ila kwa hizi nguzo tano. Nguzo ya kwanza katika ndoa ni zaujun, mwanamume anayeoa, ndio nguzo ya kwanza katika ndoa. Nguzo ya pili katika ndoa zaujatun, mwanamke anayeolewa, nguzo ya pili katika ndoa. Nguzo ya tatu ya ndoa waliyun, walii wa ndoa. Na hapa kwenye walii ndo kwenye mtihani. Walii wa ndoa ni nani? Walii wa ndoa ni baba mzazi wa binti anayekwenda kuolewa. Yule ndo atakiwa siku binti anaolewa, atakiwa yeye ndo aozeshe baba mzazi. Kama atakuwa amesafiri hayupo au amefariki, basi nafasi ya pili baada ya baba ataoza baba mzazi, sio baba mdogo wala mkubwa, babu. Babu naye kama kafariki, basi nafasi ya tatu ndoa ataoza kaka wa binti anayeolewa ambaye kazaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Huyu ndo walii namba tatu katika ndoa. Huyo naye kama kafariki, basi walii namba nne katika ndoa ni mtoto wa kaka, yani mtoto anamuoza shangazi yake. Huyu ni walii namba ngapi? Namba nne katika ndoa. Huyo kama hayupo, ndio atakuja baba mkubwa, baba mdogo na kuendelea na kuendelea. Lakini cha ajabu leo baba mzazi kafariki, binti anakwenda kuolewa, anatokea babake mdogo anamwambia, bwana, huyu babake kafariki, babake ndio bakia hapa ndio mimi. Ili hali babu yupo, ili hali kaka yupo. Ndoa hii inakuwa ni baadhi, kwa sababu imekiuka baadhi ya taratibu na nguzo za ndoa. Nguzo ya nne ya ndoa, shahidani, mashahidi hawa wawili katika ndoa. Na nguzo ya tano, sighatun, ni lile tamko la ndoa. Yakitimia haya, basi inakuwa tayari ndoa ya Muislamu imetimia. Na ndio maana sheria ya Kiislamu hata wale Wakristo, mfano mwanamume Mkristo, mwanamke Mkristo, wakaamua wote wasilimu waingie kwenye Uislamu, hata kama ndoa yao waliifungia kanisani, haya matano yametimia, ndoa yao ni ile ile na wala hawaoani tena kwa sheria ya Kiislamu, kwa sababu ndoa ili ikamilike, basi haya mambo matano yakamilike. Hizi ni nguzo tano za ndoa. Sasa Uislamu ukatuelekeza, Muislamu anapoenda kuoa mwanamume amtafute mwanamke wa sampuli gani, na mwanamke anapoenda kuolewa aolewe na mwanamume wa sampuli gani. Na hapa tunakosea. Kina mama hapa, naomba mnisikize kwa makini sana. Mtume anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, anapokujieni mwanaume ambaye mnaridhika na dini yake. Sifa ya kwanza nini? Sifa kwanza dini. Ila wengi hamwangalii dini, Sheikh, naangalia pesa tu. Tena si kama kule kwetu Pwani, sio Wazaramo. Binti anakuja, mama, nimepata mchumba atakunioa. Swali la mwanzo kabisa ambalo mama atakayemuuliza, anafanya kazi gani? Ili aipime kazi yake inalipa. Lakini Mtume anasema jambo la kwanza angalia dini, jambo la pili angalia tabia. Kwa hiyo mwanamume anayefaa kuoa nyumbani kwako, angalia dini, angalia. Na wallahi mama yangu, ukiolewa na mwanamume mwenye dini, mwenye tabia, utasema nilichelewa wapi mimi kuolewa. Nitakupa sababu. Kwa sababu mwanamume mwenye dini, tabia, atajua Mtume kaelekeza, mwanamume anapoenda kuoa lazima amtimizie mkewe mambo haya, mambo haya na haya. Mama yangu, kama uyapati au mwanamume hayafanyi kwako, mwanamume huyo anapata dhambi. Haya, jambo la kwanza, mwanamume anatakiwa amlishe mkewe. Kumlisha haina maana achukue tonge ya kuwekea mdomoni, la, bali chakula yako wewe ahudumie nani? Ahudumie nani? Leo bahati mbaya, kuna baadhi ya wanaume wanapenda kitonga, ganda la ndizi, anakwenda kumtafuta mwanamke ambaye maisha yake mazuri, kutaka kulelewa. Wanaume wengi sisi tunapenda kulelewa. Huu ni mdusu, hafai. Mwanamke wewe hata kama ni mtu.
Cha serikali, una pesa, una biashara, lakini pesa yako wewe haimuhusu mwanamume. Gharama za maisha ndani atakiwa aziendeshe mwanamume, sio wewe. Mwingine tena akiwa mkewe na mgahawa, kazi hataki shekhe. Akiamka asubuhi kwenye bao, kwenye drafti, kuongelea habari ya Simba, habari ya Yanga. Akifika nyumbani anamuuliza, vipi mama, chakula tayari? Ukimpata mwanamume kama huyu, sema inna lillahi inna ilaihi rajiun. Na ndio maana leo asilimia kubwa ya wanawake leo wanazeeka kabla ya umri wao. Kweli mwanamke ana mikopo minne minne. Kwa nini mwanamke anaingia mikopo? Anaingia mikopo kwa sababu huduma ndani hazipatikani kabisa. Leo tumwangalia binti ya miaka 18, ukimwangalia utafikiri mzee wa miaka 70 kabisa. Mwanamume atakiwa amlishe mkewe. Jambo la pili, mwanamume atakiwa amvishe mkewe, amvishe. Leo waulize kina mama 100, kina mama 50, niambie mwanamama gani ambaye kanunuliwa nguo na mume wake katika 50 mpaka kupata mmoja. Wanawake wengi hivi sasa wanavaa kwa ajili ya kucheza mchezo, kwa ajili ya biashara, lakini si mwanamume kusema kumnunulia mavazi mwanamke. Na mwanamume kumnunulia nguo mkewe kuna faida. Miongoni mwa faida, siku atakiona mkewe kavaa nguo ambayo haijui, ana uwezo wa kumuuliza mke wangu, nguo hii umepata wapi? Lakini kama huwezi kumnunulia, utamuuliza unaanzia wapi? Hata kama akinunuliwa nguo na mchepuko wake, wewe hujui kabisa kabisa. Kila baba, tunapooa wanawake watakiwa wapendeze. Leo unamuona mkeo Ustadhi Amiri, ukimwangalia maskini wangu mpaka na leo kuna baadhi ya watu na kitu kimoja, si Waislamu tumeruhusiwa wanawake kuvaa niqabu nini, basi mtu ndo kapata sababu tena anakwenda mtumbani kwenda kununulia mkewe, yani nikabu shehe, nikaa mpaka wiki mbili hajafuliwa shekhe. Ukimuuliza nikabu, sio kweli shekhe. Mwanamke atakiwa atunzwe kama vile shamba ulime, utie mbolea, ndio sawa na mwanamke wa hivyo. Leo unakwenda kuoa binti ana miaka 18, miaka 20, wallahi lazima ukimtazama usoni utafikiri chapati ilokosa mafuta. Kwa nini? Mwanamke atakiwa apake vitu laini, apake losheni, mwili wake uwe laini. Hata umekaa na mume wako, mmeo anakuja, mke wangu nikune hapa sabuni na kipele, kama anakushika hivi, wewe mkono wake laini mpaka unajisikia raha. Lakini sio mkeo wewe shekhe, akikushika kwa kama sasa shekhe, inna lillahi hatari. Mwanamke, na ndio maana sheria ya Kiislamu ikamzuia mwanamke asivae dhahabu. Mwanamke tumekatazwa kuvaa dhahabu kwa sababu dhahabu kazi yake ni kulainisha mwili. Dhahabu kaambiwa avae nani? Mwanamke. Leo kuna wanawake shekhe wana miguu laini migumu kwa sababu matunzo hakuna. Akiamka asubuhi na kijira cha kushindia shekhe, na kijira chake anakishikilia hapa. Inna lillahi. Kwa lazima wanaume wafanye maandalizi, wanaume wahudumie wake zao, mwanamke apendeze, mwanamke ajihisi kama mimi niko ndani ya ndoa. Leo wallahi lazima wako baadhi ya wanawake mmewe ana hela hajui, hana hajui. Na bahati mbaya tukikaa vijiweni tunaongopeana, unasikia yaani mwanamume mzima chukua hela nimpe mke wangu, tunaongopeana na mtaani. Kumbe yule mama ndani ya nyumba wewe ndio waziri mkuu. Watakiwa mwanamume kapata mshahara, anakuja mke wangu mshahara huu hapa, tupange bajeti, gharama za maisha zitakuwaje? Lakini leo hakuna. Leo hata chumvi ikiisha mpaka pige simu, chumvi huko hakuna. Inna lillahi. Ndio maisha yetu ya Sheikh. Na ndio maana leo wako baadhi ya wanawake hapa wameolewa, lakini wallahi anakwambia kama nitaachika ndoa hii sina haja ya kuolewa tena. Wapo wapo, kwa sababu mimi nimeolewa, lakini yule pia siolewa na mimi nimeolewa, hamna tofauti kabisa. Haya ni maisha yetu katika ndoa. Kwa hiyo haya mambo mawili katika yale matatu, mwanamke atakiwa amfanyie nani? Mwanamume. Talishi hapo kwa haraka haraka, nimalize ya mwisho. Kingine, Mtume akawaambia wanaume nao wakienda kuoa watafute wanawake ambao mara nyingi Mtume anasema mwanamke huolewa kwa mambo haya mangapi? Mangapi? La kwanza ni jamaliha, uzuri wake. Na uzuri wa mwanamke sio shepu, sio umbile.
Uzuri mwanamke tabia, Shekhe. Wako wanawake hao la haula wala quwwata, akicheka nyumba ile kule ile mpaka nyumba 50 unasikia huko. Mama Juma, ukiona mke kama huyo Shekhe una hatari. Ukiona mwanamke kama huyo una hatari kabisa. Mumeo karudi nyumbani, maskini Mungu amekaa sebuleni, unakwenda kumsabai kama ulikuwa unaosha vyombo, ulikuwa unapika, unaacha mambo yako yote, unakwenda kumtolea salamu. Tena unakwenda kumtolea salamu, usimtolee salamu kama mgambo wa jiji. Bwana mwingine akibali, salamu alaykum. Ah, sio hivyo. Ukifika pale, salamu alaykum mume wangu, utamsikia anacheka na furahi. Lakini leo katika ndoa hatuyapati hayo. Leo angalieni, Mtume wetu Muhammad alikuwa anaoga na mke wake Mama Aisha, chombo hiki chombo hiki. Leo wewe ingia kuoga bafuni na mkeo, alafu bahati mbaya mnakaa nyumba ya kupanga, ukitoka tu wale wenye roho mbaya, wenye misokoro kwinyi wale watasikia bonyeza wengine wanajua mambo yale, mambo ya wazungu, sio wazungu ameyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bahati mbaya mwanamke ameenda kuoga kasahau sabuni, anamwita mume wake huko nje, wewe baba Koba. Kuna watu na majina mabaya. Nini, niletee sabuni. Basi yule mwanamume akifika pale karibu na choo kile mlangoni au kuna panzia, yule mwanamke hataki mwanamume aingie, anatoa mkono. Inna lillahi. Leo katika ndoa zetu mwanamume na wanawake wanaogopana. Yaani mwanamke yuko ndani katoa nguo zake anajipolea, bahati mbaya mmewe kaingia ndani ghafla. Mwangalie mwanamke anaporuka, shekhe, utasikia inna lillahi. Kuna mama mmoja nakaa naye jirani, namalizia, huyu mama akachukua mume wa mtu siku mpaka nikamwambia mke wangu, nimemfuatilia huyu mama, mambo anayemfanyia huyu bwana, hata ningelikuwa mimi ningenasa. Kwa nini? Nikaanza kumsimulia yule mama akachukua mume wa mtu, yule mwanamume akiingia ndani, wallahi lazim ile kwenda kuoga bafuni, yale maji bafuni, yule mwanamke upeleka stuli chooni, alafu yale maji anatia viungo, pilipili mtama, si nini. Na nakwambia si masiara, yani akitoka yeye chooni ukiingia wewe unasema kuliko mtu kapika pilau chooni. Anapomfanyia yani mpaka wengine wao kafanyiwa dawa, hamna dawa kina mama, ni majonjo na mahaba peke yake yanamaliza mtu kichwa. Siku hiyo alikuwa anamsindikiza usiku kama kwenye saa 5, ile nyumba yao ina ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Basi mwanamume ngazi ya kwanza paka shuka, ngazi ya pili paka, bahati mbaya hewa chafu ikamtoka, yale akajamba ushuzi pa. Sikiliza yule mama baba alipojamba, yule mwanamke aliposikia ushuzi pa, hakumbeza, hakumcheka wala hakumkohoa. Maneno aliyosema nikasema haya angeyasema mke wa mtu, wallahi thawabu. Alipomsikia pa, yule mama alina chini, alafu sikiliza maneno aliyosema, akasema maskini baby, pole, ukuumia jamani. Akapuliza. Jiulize, sisi tunafanya leo wewe kana mume wako ndani, bahati mbaya alimtoka pale. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.